Sesi, umekuwa na mabadiliko makubwa sana sasa hivi, yaani mpaka nashindwa kukuelewa, maana sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kila nikionana na wewe naona hauko sawa, na nikikuuliza unanijibu tu uko sawa, lakini mimi nakuona kabisa hauko sawa rafiki yangu. Unalazimisha hata furaha hapo ulipo kama ulivyokaa hapo. Yaani sura yako, macho yako, yani unaonyesha kabisa hauna amani kabisa, wala huna furaha. Una tatizo gani ambalo linakusumbua?
Angel, yaani shemeji yako amebadilika, yaani amebadili mfumo mzima wa maisha tuliokuwa tunaishi tangia mara. Yaani sijui amepatwa na nini, yaani amebadilika mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani amekuwa kama mtu wa tofauti, yaani kama sio yeye. Yaani sijui shida ni nini hasa inayomfanya amebadilika hivi. Yaani hapa sina raha, sili, silali, yaani sina amani unavyoniona. Yaani moyo unauma mpaka nahisi kama unataka kuchomoka. Yaani ungejua maumivu ninayopata kwenye moyo wangu. Sitaki hata kusimulia.
Mbona sasa makubwa haya? Lakini Sesi, mara nyingi nilikuwa nakuomba unitambulishe shemeji, lakini sio kwa nia mbaya. Nilikuwa na nia nzuri kabisa, ili zikitokea changamoto kama hizi tujue tunasolve vipi. Kila siku rafiki yangu nakulazimisha swala moja, sijui kwa nini yani.
Sio kwamba mimi sitaki nikutambulishe, ila mtu mwenyewe ndo kama hivyo. Akitoka anarudi baada ya wiki. Yaani akitoka anavotoka na nguo anaweza karudi hata kabadilisha huko huko. Yaani simuelewi kabisa. Sasa nitakutambulishaje kwa staili hiyo ndugu yangu?
Pole sana Sesi, maana kwenye changamoto zangu uko bega kwa bega na mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kukuacha kwenye hili, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Alafu usikute hii haya mambo ambayo unayapitia kwa sasa hivi, kuna kimwanamke ambacho uko nacho huko kinamfanya awe bize bize, hakuone wewe kama sio kitu wala sio lolote. Maana si unajua wanaume walivyo.
Unasemaje Angel? Yaani Angel, kama nikijua mabadiliko yake yanatokana na mwanamke, nitakachomfanya huyo mwanamke Angel. Hey, unanijua vizuri Angel. Akili zangu unazijua vizuri. Nitamshughulikia kisawasawa. Yaani huyo mwanamke, hey, atajuta, atajuta kwa nini aliingia kwenye 18 zambi.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa.
Mbili. Umesahau nini humu ndani?
Sio unikataza kuingia ndani kwangu?
Ndani kwako humu. Kwako humu ndani.
Hebu acha hizo.
Wewe tulia. Mwanaume eti unajithibitisha umenikataza kuingia ndani kwangu, ndani kwako. Umeondoka na muda gani? Uliponitelekeza ukaondoka, umeniacha na taarika, nadaiwa kodi, nahangaika, naenda kuishi kwa dada yangu huko mpaka nakuja kupata pesa na kuja kuilipa hapa. Ukadhani kwamba mimi mpaka leo nitakaa nitaanza kukufikiria wewe?
Wasikia, hebu acha niingie kwanza ndani, alafu tutazungumza. Ndio mambo gani unataka kunitia aibu hapa nje au?
Ungekuwa unaona aibu wewe, unaona haya, usingeenda kule bademu wako lile tinginya lenye shepu kama mparachichi. Kwani ulizani sitofahamu?
Sasa subiri niingie ndani tukaongelee ndani.
Kwa nani uingie?
Acha hayo mambo bwana.
Wewe tulia. Nenda kaendelee maisha na mwanamke wako. Mimi sio mke wako. Tena niache kabisa.
Bwana nimesikia kwanza.
Nalijua shoga yangu balaa lako. Yaani huyo mwanamke namuonea sana huruma. Huyo mwanamke akijichanganya, ukimtia mikononi hatajuta. Huyo mwanamke ameivamia mtumbwi wa vibwengo, tutamnyosha na kuahidi shoga yangu. Yaani wewe nadhani na wewe unanifahamu kwenye haya mambo. Sijui nani wa kulizima hilo goma. Kwa hiyo hata usijali, uko na mimi.
Yaani kama ni mwanamke ndo kasababisha, nitakachomfanya hata nisahau maisha yake yote.
Naelewa shoga yangu. Ila sasa kuna kwanza niende chooni mara moja hapa. Hapana.
Vipi? Kwema. Mpandate baba.
Yaani shoga yangu, hilo swala niachie mimi, tutafuatilia, tutajua kila kitu. Halo? Dakika 5 hapo nakuja. Haya poa.
Angel, shemeji yako amerudi sasa hivi. Tena naona huu ndo muda mwafaka wa wewe na mama kutambuana.
Ngoja kwanza, mbona subiri kwanza bibi. Ape yamepisa juu sielezi. Kwanza hapa nilipo nina haraka cha kwanza. Hapa nataka niwahi, si umeona hiyo simu nilopigia hapa sasa hizi. Nimemwambia dakika 5 kwa sasa shemeji akija najua mazungumzo ni mengi. Kwa hiyo hayo masuala ya shemeji siku nyingine tutaandaa siku tunapiga tunataposhana keti kitaba sawa.
Basi sawa mwisho.
Niahidi basi kama utakuwa sawa.
Usijali Angel, mimi nitakuwa tu sawa.
Poa.
Vipi? Baba simu na milogona. Ulipata na?
Rafiki yangu.
Ah. Ah, sawa. Kulikakika.
Hapana, sijapika. Nilijua utarudi baada ya wiki.
Kio.
Alo.
Vipi?
Mami.
Mbona makelele? Kuna nini?
Brother, huyu mke wako?
Niliposikia hivyo hivyo.
Ah, sana unipoele. Yana, sikiliza nipo. Mimi mkanda wako wote nimeshaambiwa. Yaani historia yako yote nimeshadisiwa. Sawa? Huyu sio mkeo tena, bali mke wangu mimi. Hivi wewe ni mwanaume unayejielewa kweli wewe? Hivi kama angekuwa mkeo wewe umetoka huko, aenda kwenye mambo yako, yaani usingekuwa unamtumia pesa za matumizi. Hapa huko kwenye himaya yangu. Hutakiwi kuendelea kubwatubwa. Sawa, sisi wengine waga hatutumii maneno, tunatumia vitendo. Sasa kunachofuata yatakuwa mambo mengi. Be careful my girl. Kila kitu ninafanya mimi hapa. Sawa? Sasa hutaki kuvuka mipaka. Tafadhali, naomba uondoke.
Niko kwenye himaya yako. Brother, umehamia humu ndani vitu umevikuta au umekuja na vitu?
Ninarudia tena, naomba uondoke.
Kumeleta zile za michezo ya paka katoka, panya anatawala ndani, au sio?
Mimi panya kweli.
Kwa mimi paka naondoka. Ila muda wowote, saa yoyote hapa ndani mimi nitarudi. Nakuja kufanya nini najua mimi. Ila siku yoyote, saa yoyote, tegemeeni kuona mguu wangu hapa ndani.
Mbona umefanya hilo? Hata kwa tinginya lako leo kwanza umekosa hilo.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maishani.
Na vipi kuhusu kesi yako mahakamani, imefikia wapi?
Kesi bwana, kwa sasa
Ninavyoiona uelekeo wake sio mbaya. Kwa hiyo nashukuru, namwomba Mungu swala liendelee kuwa hivyo.
Hata mimi nashukuru kwa hiyo. Maana ninapenda uwe na amani. Yaani nitafurahi zaidi ukiwa huru.
Of course amani ninayo kwa sababu kesi yangu inaenda vizuri. Lakini Sharon, wewe ni mtu ambaye unanifuatilia sana, unajaribu sana kuifuatilia kesi yangu. Ni mtu ambaye unanifariji mara nyingi, ukiniona siko sawa unanifuata, unaniuliza, unanipa faraja. Ukweli namshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea vitu kama hivi. Nikajua mimi ukija sehemu kama hii unakutana na watu wote wana roho mbaya. Lakini nimekutana na msichana mwenzangu, uko vizuri, una roho nzuri. Nakushukuru rafiki yangu. Lakini vipi kesi yako wewe? Kesi yako wewe ikoje?
Nailati, kuhusu mimi nishakata tamaa rafiki yangu.
Usiseme hivyo bwana. Sasa Sharon, yani kwa nini ukate tamaa? Ina maana wewe maisha yako ni gerezani, una kifungo cha maisha?
Mimi kesi yangu ni kubwa sana. Kesi yangu ni nzito Nailati. Lakini nishazoea maisha ya humu. Naamini nitatoka. Naamini nitatoka kwa uwezo wa Mungu.
Basi tuishi kwenye imani. Tumuombe sana Mungu, tusali kwa ajili ya kesho yetu. Humu ndani sio pazuri. Tamani kabisa kuja kuvaa nguo kama hizi, sitamani.
Rafiki yangu, usijali, usijali kuhusu mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa
Na imani pana utatoka. Tuzidi kumuomba Mungu, tusali.
kabisa.
Basi sawa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Kisa ndani haraka.
Halo. Kule nimekukubali. Kwenye swala la kumpiga mtu garagaja akakupa vitu vyake, ilo umebarikiwa. Sasa nikupe mtihani mmoja. Unanisikiliza Amani? Ili tuweze kupiga hela nyingi. Unanisikiliza? Mtihani wangu tutafute kiteso. Alafu kile kiteso tukikipata, kwa sababu wewe una weupe weupe kama Mwarabu. Twende mtoni. Pale tunaenda zetu kupiga dua, tunaeka zetu ubani mashtaka. Tunaombaomba zetu dua, tunaweza tukampata jini Maimuna akaja, wewe ukampiga hapo hapo, ushinde kumtongoza jini Maimuna. Ukishampata jini Maimuna, unamwambia kupeleke kwao. Akikupeleka kwao, pale kafanya ugaragaje, wale wanakuwa na madini madini yao, macheni ya zabu zabu makubwa makubwa. Sisi tunapata hela, umenisikiliza? Uache kufanya ugaragaje tu kwenye vigodoro, kwenye visimsimu.
Oya, mazingira ya sora. Sawa. Hapo cha kufanya chezesha changu mimi nikatae mapema.
Ah, sasa hiyo sawa. Amani. Ambaye umefanya kazi, mtu aliyefanya kazi sharti apewe ujira wake. Acha nikupe ujira wako.
Mbona hivi sasa?
Amani, sisi ziko buku 5, nimekupa 3, 2 nakupa baadaye. Kwani mimi ambaye unijui mzungu wako?
Basi fresh. Make sure unafanya hivyo, sio?
Ah, halo nakukubali. Toto hili Amani. Ili toto garagaja kweli. Yaani sijui linawezaje kumpiga mtu hapo likampiga piga maneno, akampa hela au akampa kitu. Halo.
Sasa godoro liko wapi mume wangu? Litakuwa limeenda wapi godoro humu ndani? Na humu ndani tunaishi wawili, mimi na wewe tu.
Una maana gani kusema hivi? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi hilo godoro ndo nimechukua?
Hamna, sio kwamba namaanisha kwamba wewe umechukua hilo godoro. Nimeongea hivyo, mimi sijafanya kosa kwa sababu mimi najua humu ndani tunaishi mimi na wewe. Hakuna mwingine anaishi humu ndani zaidi ya mimi na wewe tu. Alafu mimi nimetoka nimeenda gengeni, sio hapo mbali, ni hapo tu. Lakini nakuja humu ndani nakuta godoro hakuna. Atakuwa kachukua nani mwingine?
Sasa hicho ndo kichokosea. Kwa nini utoke bila kufunga mlango? Na unajua kabisa mazingira tunayoishi ni mazingira ya uswahili. Ha? Kwanza masuala ya wizi na mimi wapi na wapi? Why you don't trust me? Sikiliza nikwambie. Kama umenichoka, niambie mimi naondoke zangu.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani